Elijah 808.
I'm a young baller. Every
Hey yo, what's up, good people? Welcome to your baddest, your hottest show, man. You already know what I'm talking about, GBSArtKlub, manze. Thanks sana manze, wase wote walicheck show jana whereby we had the one and only Redeemed. Anyways, kama kama da being another Thursday night, ni night ama evening. So bringing you another incredible guest manze in the building. Macheki. So stay tuned hapo hivyo manze, utaget to know who are they, na alafu nitakupaka clue, lakini kabla tuendelee sana, wakilisha mtaa manze, sign in, sign in kwa social media zote manze, to show una watch hii show ukiwa mtaa gani kama dawa via our SMS line 21144 na pia to hit up in our social media platforms. Wakilisha hapo area code ya kwako manze, hata kaa unatoka Kisii, hata kaa una watch kutoka wapi, wakilisha hapo hivyo, then nitakuwa nakupea shout out kabla hii show iishe. So manze, right about now, let's take a very quick break tukiwatch hii video, then we'll be right back to you as usual. Unasema nini wewe? Huyu jamaa anasema eh? Simu unafanyia nini? Unapigia nani simu wewe? Nani? Sawa, sijui kama niko na credo, hata sikuelewi. Piga piga na unipea hapa hivi.
Elijah 808.
I'm a young baller. Every
Kai majamaa, majamaa, mnaona huyu boy huyu amekuwa akinifuata hapa, amenisumbua kwa hii njia.
Nani? Amedu? Hey!
He, alafu.
Buda. Pia. Mara ya mwisho kubeba kitu natokana na wewe ni lini?
Hatujaibeba kitu kama hiyo.
Beba kitu kama hiyo.
Ah.
So uko na miaka ngapi?
19.
Nyamaza, sitaki kukuuliza uko na miaka ngapi?
19.
19. So wewe uko na miaka 19.
Samehe tu, samehe tu.
Nyamaza. Miaka 19. Nataka hii kitu peleka kwa surgeon huko. Pelekea surgeon huko hii kitu.
Mbio.
Beba kitu. Mbio mbio, beba kitu.
Afande siwezi.
Afande, afande, beba hii kitu afande.
Afande, sitarudia tena.
Harakisha. Beba.
Ai.
Sergeant, yes sir.
Niweke wapi?
Nataka simama tu mpaka venye nitachoka. Mama nayo kitu. Yo. Chini. Naita mwingine huku.
We, unasema nini?
Nataka
Umelewa jamaa, umelewa hapa si ndio?
kidogo, nataka ya 30 ukati ya 25 upime kidogo.
Nipime kidogo aje.
Kata nyama.
Unakuja hapa na pombe aje wewe?
Kwani hata kama walipandisha bei hata kama walipandisha bei tunakunywa.
Hakuna nyama ya 25. Unakunywa alafu unashindwa kununua nyama, hakuna nyama ya 25. So ongeza hiyo pesa.
Ah, we sina pesa ingine.
Unatoa wapi pesa ya ulevi na hiyo pombe vile ni express hii?
Kata hiyo ya 25 alafu uongeze ya 30, hutaki kuniuzia nyama, si ndio?
Wewe ishia huko, acha kunisumbua hapa baba.
Kaa na hii bucha yako hata kwanza
Ulevi peleka huko. Nyi unanifukuzia customer hapa.
nyama yako iko na inzi.
Ulevi peleka huko.
Aje buda.
Poa sana.
Hiyo nyama inakaa ni leo kweli fresh?
Inakaa, kwani ulikuwa unataka isimame?
Ah.
Nini unauliza maswali fresh aje?
Kilo 10 ni ngapi? Sawa.
Kwani unauza nyama yenye si fresh hapo? Unauliza aje maswali za ufala wewe?
Unaweza pata mguu ya supu?
Mguu ya supu.
Ah.
Jamaa unauliza mguu ya supu hapa kwa bucheri yangu.
Sawa, nifanyie pesa yote nijue bei ni ngapi.
Unataka nini? Unataka nyama ya nini?
Nataka nyama yote mguu.
Unataka kiwango gani?
Nataka kilo 10 hivi.
Kilo 10.
Yep.
Hiyo mwili yako inajengwa na nyama ama inajengwa na nini?
Buda, tutabishana hii, nataka kilo 10 buda. Unacheki mwili si ya kukula kilo 1, umeona? Kilo 10, kilo 10 ngapi?
Ai, nyama haiwezi tosha kilo 10 wewe.
Nataka ikuwe ngapi?
Hii nyama hata sitaki nikuuzie nyama wewe. Wewe last time huku nilipa pesa yote wewe.
Ah. Ilibaki shilingi ngapi? 10?
Hiyo 10 iko wapi?
Chukua pesa buda. Next ni nini? Wanifungia nyama kilo 10 hapo.
Wewe?
Ah.
Wewe jamaa unanichezea. Cheki buda.
Kesho niko na bash man, niko na mtoto wangu anafaa kugraduate, so nataka nimtengenezee vitu.
Acha kunipima akili, ukiangalia nyama inatosha kilo 10.
Eh. Eh, buda kitu umeshika hiyo.
Unajua mimi ndo wale wasiopimanga watu hapa hivi, si ndio?
Ah, ngoja. Ah, buda.
Ukiangalia nyama inatosha kilo 10.
Ah, kama si kilo 10 buda ni ngapi?
Eh?
Ongea tu.
Kwanza wewe ushai kula nyama hata kwa future yako, unakuja hapa kunienjoy.
Ongea tu kama
Unataka nyama kilo 10 hapa hivi.
buda.
Eh?
Nataka nyama kilo. Si kama
Ushai wa hadi unakaa mtu wa kukula nyama. So ni mtu wa kukula tu greens, managu nini nini hapa hivi.
inaweza tosha kilo ngapi? Sawa, inaweza tosha kilo.
Cheki jamaa usikama hapa hivi kunipima akili.
Sawa buda.
Kama umechekiwa vida, then at least uko na clue who are in the building tonight manze. So manze, stay tuned na kabla tuendelee sana. A very big shout out to all cool kids manze wanaowatch show na watambua mbaya sana. Alafu maodi manze mnawakilisha kutoka Kayole, kutoka area code zote manze. Na watambua tena mbaya sana. So ndo maana nikaambia wakilisha hapo, sign in manze via our SMS line 21144 na pia on our social media platforms ka GBS TV Kenya to show unawatch show ukiwa mtaa gani. Then nitakuwa nakupa shout out from here kama kaa kama da. So ladies and gentlemen in the building, sidai kubonga sana juu ya kuosha mikono, lakini juu hiyo ndo trend sahii manze, itabidi tu sanitize. Mi already nilisha jisanitize, so we can do this again. So aje aje wase,
Poa sana mazee.
Fit fit sana mkubwa wangu.
mko fiti?
Fresh fresh msaa.
Nacheki mna try kufollow kitu gava inadai.
Eh, manze, order order jo. Order manze, order from above.
Mbaya sana, lazima tufanye hizi vitu bana.
Ndo manake.
Tusipofanya itakuwaje?
Eh,
Alafu mmeng'ara maniga nani, mbona?
kawaida kawaida ndugu yangu.
Kawaida mtu wangu, kawaida.
Kawaida
Mambo yetu haya.
Sasa hii ndo mavijana wanaita drip, yani ile kung'ara fulani hivi.
manze. Yo.
So kabla tuendelee sana bro, hata mimi hapa hivi
Ichukue kama ile sakramenti ama mkono mmoja na mbili.
itabidi tu umenawa tu sasa, hakuna kitu ingine.
Ah, fresh fresh. Mgawie mwenzangu vipi?
Azi, lazima ipitishwe hivi bana buda.
Ah, sawa sawa.
Hey, kwani ulisomea wapi buda?
Sanitizer.
We unakaa hata ulikuwa unasumbua shule sana.
Ulitoka shule mwalimu akifunza buda ni nini?
Eh, shule mazee mimi ona pale nyuma pale kwa
We ngoja, hivyo hizo ndo steps za kuosha mkono ama?
kuna msi alinifunza pale mtaani, ngoja nikumbuke.
Oh.
Ilikuwa kwanza hivi.
Ah, ni vile hakuna running water, hii ina sanitize tu.
Eh? Ah, fiti. Fiti fiti mwanangu.
Pass hapo hivyo kwa
Acha nipewe mdogo wangu kiasi. Acha nikuwekee buda.
Eka hapa buda, wacha nishike mwenyewe, wachana hiyo mchezo.
Acha nikuwekee safi safi.
Okay.
Hii ndo inaitwa sanitizer buda.
Wewe unaweza kunywa, usikunywe bro.
Najua huyu jamaa anadhani kitu ya kumanga.
Ndo nauliza mtu anaweza kunywa. Anyway, mazee hii kitu lazima tusanitize bana. Nasikia huku nje ni kunoma mazee.
Inabidi. So guys manze, venye umecheki in the building niko na wasee wazito manze, tena mbaya sana, usitake jua walifika hapa aje. So stay tuned manze, alafu cheki oya, mko 1 meter ama mlienda 2 meters?
Yo. Hii tumetii.
Hii ni kama ni 2 meter mtu wangu.
Ni
Unaona? Ni
Hii ni
1 meter ama ni 1
1
2 meter hii.
kilometer?
meter ama ni 2 meter, meter ama meters.
Inafaa ni meters ama kilometers? Tuanzie hapo.
Mwanangu wewe vipi?
Najua nikiwa shule mwalimu alikuwa anasema
Jamaa mimi nilisumbua walimu sana ndugu yangu. Nilisumbua walimu sana.
So ni mita ama ni kilomita?
Kiri centimeter wewe vipi? Centimeter ama mita?
mimi nafikiria ni milimita mtu wangu.
Ah, fresh fresh.
Sasa wewe. Okay. So in the building, ladies and gentlemen, I got the guys all the way from hapa kaka, lazima mwakilishe mtaa, si ndio?
Fiti
Kabisa.
Sijui nianze na nani?
fiti.
Acha nianze na wewe.
Yo.
Aje aje.
Fiti sana mkubwa wangu.
Wakilisha mtaa bana.
What's up, what's up, my people? It's your boy Wellington, aka Bobo Shanta, aka Blom Boom, aka Baba Yao, Lucky Summer ndo mtaa manze. Big up.
Ushasema.
Jia.
Isikuwe wewe ni ule wa kuchana. Unajua huko TZ tunasema kuchana ni kutema mistari, unaelewa?
Ah. Eh, kabisa ndugu yangu, kabisa kabisa mkubwa wangu.
Isikuwe wewe ni mmoja wao.
Yaweza kuwa ndugu yangu pia labda huwezi jua.
Ah, okay, hiyo tutajua baadaye.
Eh,
To the one and only, yo, what's up? What's popping, bro?
Yup, nigga. Hello guys, for those who are watching. My name is aka Giloboy Gustaf. Lucky Summer ndo mtaa. Huu ni bro wangu jo.
Oh, Lucky Samando Hood.
lakini budo kucheki poa hapa ni kama mzee alitucheza hapa.
Zi.
Sababu cheki
Kuna venye kwendani.
msee bodi yake na yangu asendani. Eh? Ni
Na cheki cheki.
Alafu acha nikushtue kidogo.
kama si mzae sijui nani sasa. Hapa kuna kitu tunafaa tukonfirmiwe kabisa.
Okay, ma DNA.
Yo.
So manze, welcome sana kwa thanks sana kwa kukam kwa show.
Fit sana.
Thanks mazee.
It's my pleasure to have like wase wazito kama nyinyi sana.
Nimeshukuru pia ndugu yangu.
Yep.
Nimewatafuta days mob manze, mbogi imekuwa request ni aje ni aje bana.
Tulikuwa busy mazee.
Kwani hao mafans mnawafanyanga nini wanawatambua hiyo design?
Unajua mimi husema ndugu yangu aje, kama Mwenyezi Mungu alikupa kipawa, yani talent, basi binadamu si mtu ndugu yangu.
Aha. Itabidi kila mtu aikubali sasa.
Ah, kabisa acha tuvue hizi vitu au sio? Ah, tuzivue mimi mwenyewe kabisa.
Bana jo, hii kitu nasikia na suffocate mtu wangu, nashindwa kunaenda aje.
Wewe unafaa ushikwe na gava wewe.
Unajua hii kitu bana.
Anyways, going straight to the point.
Yeah.
Like sasa wase wanadai kujua deep pale umetoka huko cha huko.
Oh, all right. Mi manze, mi natokea mali kunaitwa Voi, Taita Taveta District. Voi manze. Mali kunaitwa Kigombo.
Huko Voi.
Yeah, ndo mtaa.
Kigombo, si Kigoma, Kigombo.
Sisi Kigoma, Kigombo mtu wangu.
Oh. Wasemaje bro, mtaa, mtaa, mtaa.
Niaje fiti sana mazee.
Aha.
Chapia.
Ile mtaa ya kwako ile, achana la Kisama bana.
Oh, umesema niachana Lucky Summer. Unajua kidogo umenichanganya mzae. Lucky Summer ndio base mbaya. Anyway, mazee mimi natokea bado ni okay, acha niseme ni Taita. Unacheki.
We.
So, tumekuja, tumetravel mazee. Chopa tumeacha nje.
Hapo sawa hiyo.
Iko fiti.
Hiyo hata kladi yenyewe inasema hamkutembea mguu.
Bana jo.
Manze.
Anyways manze, kama kaa kama da. So like nimekuwa manze nikiwa follow sana. Especially wewe kama actor, nimekuwa nikipitia sana mavida zako.
Yeah.
Alafu pia wase wamezicheki hapo previously. Na pia bro, wewe hata nisibonge, mse asha conclude nini inaendelea hapa hivi.
Yep. Ameshajua iko fiti.
Wewe unaona kama ama hata mi nitoe.
Zi. Itakuwa tunaanza kucompete hapa.
Nitoe?
Sasa cheza chini, cheza chini.
Anyways, wewe kama gym, unafanyaje?
Jamani.
Wewe ni gym fitness.
Mimi ni gym, yaani niko kote, ni mtu mmoja lakini amejiga, yani unacheza side zote, unacheki.
Umecheza side zote?
Unacheza side zote, niko gym, bado pia mimi ni actor. Yaani kuna vitu mingi bado ni producer, unacheki. Yaani kuna vitu mingi ndani yake. Kwa hiyo tu mtu mmoja kabisa.
We mbali na kuact nini ingine wadu?
Manze hapa mimi ni producer, ya mimi ni videographer, ya mimi nafanya vitu mingi sana.
Aha. Aha.
Ningeanza kuvitaja hapa hivi, mwisho wa siku bado tutaendelea tukivitaja mpaka kesho.
Hivi naona Mungu Baba kwa hapa vipawa.
Kabisa nashukuru sana yani.
Ndio hivyo.
Mal talented, eh?
Ya, nashukuru sana.
So hebu tuanze, kama ulianza kuact when exactly?
Mimi naweza kumbuka, nakumbuka nikiwa shule ya upili, ilikuwa kidogo, unajua ulikuwa tunakaa pale darasani, unafanya mchezo mchezo kidogo, unaangusha joke, unaona? Ushapiga joke kidogo hivi, wase wanacheka. Anakwambia, ah, vipi wewe jamaa, lakini mbona jamaa ananiambia mbona usifanye hii na hii na hii? Anambia labda hii uongo siwezi. Hapo sana nikaanza kutambua kumbe naweza igiza, kumbe naweza fanya hivi na hivi na hivi, mwisho wa siku pia nikafika kiwango fulani. Hivyo ndo nilianza ndugu yangu.
Hapo kwa mwisho wa siku sawa. Bro.
Yeah, man.
Bro, nacheki hii chuma manze. Huku nje kuna wasee waogopa chuma mbaya.
Yeah. Ni kweli.
So hii chuma ni aje? Ulianza, yani nini ilikumake ufeel kama unaweza inua chuma hivi?
But then hii ni story ndefu jo, ni story ndefu.
Guzia tu kiasi.
Lakini wacha tu nigusie kiasi, unacheki. So ulifikanga time man nilikuwa naona yenyewe hii maisha inipeleki poa. Nikitembea tembea nje napata wazee wamekula, unajua? Wako fiti. Nikasema siku moja na mimi lazima nifike huko. Unajua ni ile mtu ako na ile passion, unacheki. So ukiona mtu amefika pale, unasema hata mimi siku moja man lazima pia mimi nifike huko. So nikaanza zile za nyumbani, unajua zile za kuseti seti tu nini na nini.
Aha.
Unajisetia pale mawe nini na nini, unapiga piga zoezi. Nikaona mwili inaanza kuimprove. Nilikuwa nimekata by then, nilikuwa kapienga.
Nimecheki hizo picha zako zimepita hivyo manze, hadi sikutambui.
Nilikuwa kapienga mazee. Walai, si ndio?
Sahi nyinyi watu wawili tofauti.
Saidi mtu akiona hawezi anashinda ni nani huyu?
As in nataka nijue reason, nadai kujua reason ya wewe kuanza kuhit gym, una get like ulicheki ni kama kuna wase ukutishia sana, unadai kuwa prove venye kuna wase walikuwa wanachokoza na ni wako hivi, ukasema acha nichape gym ndo baadaye watajua wajui ama vipi?
Iko fiti mazee, iko fiti. Ni yani nakuanga tu nimependa hiyo body ya gym, unacheki. Hiyo body ya gym ukicheki mtu amekula vizuri, yani mwili imeweza, hakuna mtu anakutishia mtaani. Wewe ni kusema, wewe ndio bazenga, unacheki.
Ndo hivyo.
Kuna kitu jamaa hataki kusema.
Yeah, mazee.
Kuna kitu jamaa hataki kusema.
Bro, si useme hiyo kitu ama tuiseme?
Sema ama
Mwache aseme,
Sema ama tuiseme.
niseme, sema ama niseme hiyo kitu.
mwache aseme, mwache aseme.
Sema ama niseme. Sema ujamaa alisikia vipi?
Huyu bro kwa mdaku kama hujaijua.
Alisikia wengine wanapenda kuku. Ujamaa akaingia hiyo ligi sasa.
Oh. Juu ndo uchapa hivi actually lazima sembe iko hapo hivyo.
Lazima si ndio? Ujamaa anapenda kukula mbaya sana yani.
Wacha nikushow kitu moja huyu jamaa atakwambia.
Mbaya sana ndugu yangu, mbaya sana. Yeye na chakula kwa hivi. Yeye na chakula kwa hivi kimoja mbaya sana yani.
Kimoja. By then ni ukweli, huwezi chapa tu gym na
Iko fiti. Unajua hadi mtu kama hujaambiwa mtu wa zoezi lazima ukuwe unabonya vizuri. Unajua kujitibu ni lazima. Lazima ujitibu fresh ndio mwili pia nayo inawiri fresh kabisa manzee.
Hey, venye umesikia manze in the building leo ni kumoto, kufire. Hebu wakilisha mtaa manze, unatazama show ukiwa wapi? Maeneo ya wapi? Hii Kiswahili itanimaliza siku moja. Anyways manze, via our SMS line 21144 na pia to hit up in our social media platforms at GBS TV Kenya. Tuambie una watch show ukiwa mtaa gani and then ma shout out zita come through kama kaa kama dawa manze. So, getting back to the one and only guests in the building.
Yo.
Sa bro, nikuulize like mbona uka prefer tu like nafikiria kuna vitu mob pia ungekuna do mbali na kuact una get, but mbona ukasema umaintain tu acting?
Nayasema vipi? Unajua katika ukiamka asubuhi kuna vitu mingi pia unaweza kuwa unafanya kwa labda ushapanga, ushafanya hivi asubuhi, nitafanya hivi jioni, but mwisho wa siku unapata kuna ile kitu moja ndugu yangu, tu lazima utafanya, wengine wakwambie, kubwa wangu pale ulifanya mwanangu nikaona. So mi mbona cheka ndugu yangu?
Hivi mwana unanichekesha.
Ona. So okay, wale marafiki ndugu zangu, wazazi waliniambia, vipi mbona usijaribu uigizaji? Nikamwambia kweli, nikaanza kujaribu, nikajaribu, nikajaribu, nikajaribu. Sasa nikaona pia uigizaji pia unalipa ndugu yangu, unalipa. Kweli.
Iko sawa?
Iko sawa.
Bro wangu wa gym, unasemaje like kama msee anadai sahi kuchapa gym, huwa diet inafaa, anafaa apate diet gani kwanza?
Yeah man. Diet mtu wangu lazima ukuwe unakula matunda, unajua chakula ile mzuri mzuri, si ati unatoka kupiga zoezi unaenda kunywa uji. Kuna vitu
Sasa na kwa wale wase wenye hawa afford hiyo chakula unasema mzuri mzuri inakuwaje?
kama uafford bana, achana na zoezi, itakumaliza. Utakufa. Unacheki, itakumaliza tu, lenga tu hiyo story.
So wewe mwenyewe uko fit, unajua venye unajimaintain.
Ndio hiyo mtu wangu. Kufika hapa mtu wangu si rahisi. Ilianzia mbali. Ndio maana nimefika huku.
Ndo manake.
Ndio manake.
Like una feel aje? Ufeel kama una threaten wase wengine kama huyu hapo huko nje nini nini?
Huyu bro mimi umuelewa.
Huyu jamaa mimi sikudanganyi.
Huyu bro umuelewa.
Mimi akinionea chakula na ficha. Chakula mimi naficha bana.
Hapo ndo unamalizia.
Hapo namalizia chakula mimi naficha bana.
Hapo ndo uniezea tu peke yake.
Chakula mimi naficha kabisa.
Hapo ndo uniezea tu.
Chakula mimi naficha.
Huyu jamaa ni mtiaji, usimuone hivi. Huyu jamaa kwa food anaweza ficha ibonye peke yake.
Sawa. Ndugu cheki mkubwa wangu kaangalia hivi kati ya yeye na mimi, naye anafinya sana yani. Naye anakaa kufinya sana yani.
Usiangalie mwili bro.
Hiyo tulishasema. Hiyo tulishasema. So bro, like kwa Easton na gym nini nini, like starting point yako ilikuwa gani exactly?
Yeah.
Ama we ni ule msee juu unacheki pesa iko, labda uko na hao hapo alafu uko na gym yako kwa nyumba nini nini, ama huwa unadua aje?
Bana, pesa si matumizi ndio shida kidogo.
Ama unaenda place kwa gym zingine unalipa, ama huwa una operate aje?
Yeah, at first venye ilianza, nilikuwa kwanza nimejitengenezea ile mtaani. Unajua ile ya kienyeji ile, si ile grade, ile ya kienyeji ile.
Ile ya kienyeji ile fulani.
So nikaanza kupiga piga like kama kimwezi hivi, nikaona yenyewe hii kitu inaza endelea. Nikaona hata nipige step pia, unacheki. Sasa ikabidi sasa nimeingia nikasema kwa sababu kuna pia chuma ndani ndani huko kwa mijengo nini.
Ikabidi sasa mimi nimepenyeza ndani, unaona?
Aha.
Ikabidi sasa nimeingia pile za kulipa zile.
Yep.
Ikabidi unatoa do kiasi kiasi hivi ukilipa.
Aha.
Mpaka saizi ikabidi nikafikia mahali nikabuy saa yangu mwenyewe.
Eh.
Sasa ni zoezi tu kwa nyumba tu pole pole.
Sasa ni kuchapa tu zoezi.
Abana jo.
Okay, wewe una prefer kuchapa zoezi saa ngapi? Like asubuhi, jioni?
Asubuhi ndio mtu akiwa na familia bana. Kurauka hiyo mangware pia
Hivi sasa unataka kusema una familia vipi?
bana jo
Ama tuweke wazi?
Zi hapa kuna kuficha unacheki.
Eh.
Bana mimi niko na wakido watatu hivi.
Sawa, sikatai.
Unaelewa tu unacheki.
Eh, eh.
So nikiamka kwanza, kitu ya kwanza morning kwanza ni prepare nini mama pale.
Eh.
I make sure nimemwacha akiwa sawa, then ikifika masaa 8 hivi mimi naingia zangu base.
Mm.
Sasa napiga chuma mpaka saa 11 hapo.
Hapo nakubali.
Kabisa mtu wangu.
Bro, nimecheki, nimekagua vida zako mob sana, lakini sijakuona ukichapa. I think nilicheck umework na dem moja tu. Mbona hujawork na madem wengi? Shida iko wapi?
Siwezi sema kwamba ati siwezi taka kuwork na wao ama siwezi taka kufanya kazi na wao.
Mm.
Ni ile kama unapata labda muda ule mimi nina idea kufanya, dada zangu pia wako karibu.
Mm. Eh.
So mwenye karibu tu kwangu namwambia vipi bwana, unaweza fanya hii na hii na hii? Naweza. Mwambie basi changamke.
Mm. Mm. Sasa ndo kabla uchoose dem ama mse yeyote mwenye unadai kuwork na yeye kwa project, huwa una consider nini sana exactly?
Mimi kuna kitu moja wanaangalia peke yake, talent.
Mm. Mm.
Kama una uwezo ndugu yangu, tunachapa kazi.
Mm. Mm.
Yeah, talent peke yake.
Na character, tuseme wewe uko sawa na character gani kwa kuact?
Okay, sasa mi mostly napenda kwa labda ile part ya sana sana kama chokora chokora hivi tuseme, labda mtu mcheshi mcheshi hivi ushaona?
Mhm.
Sababu ndo part naweza sana taka kuact katika kila sehemu yote. Ya, kama unavyoona hata hapo hivyo ni mimi mostly hupenda kuwa msee mcheshi sana katika vile yote mimi nafanya. Sipendi kuwa bouncer sababu hata mwili wangu pia haukubali pia kuwa bouncer.
Uh-huh.
Labda ndugu yangu hapa anaweza kuwa bouncer kitu kama, lakini mimi kweli kibonsa kama nafanya igiza
Sasa nina swali moja kwako, like kwa hiyo video yenye imepita hapo nimecheki like umeact kama nini?
hapo wanasema kama chokora hivi, kama bubu.
Ujue kuongea kichokora chokora chokora bubu bubu hivi.
Bubu, bubu. Bubu, ya.
Mbona ukaamua ufanye hiyo uplay hiyo role kwa hiyo vida?
Okay, unajua kabla uanze kuigiza huwa mnakaa chini mnaandika, okay, wewe utaplay part, utaplay part.
Mm.
Wewe una vipi utaingiliana na part gani?
Mm.
Okay, mimi nawezana na hii.
Mm.
So mimi nikaichagua, wenzangu pia wakaikubali, katokea ndugu yangu.
Eh. Eh. Hapo sana kubali.
Yeah.
We bro, pia we apart from kuwa kuhit gym hivi, kutrain wasee na gym, pia we ni actor.
Yeah man. Yeah. Bana jo.
Pia nilicheki vida zako hapo hivyo previously na pia iko hapa hivi. So like mbona una balance aje hii story? Unapataje time ya kwenda pia kufanya acting nini nini?
Unajua kwa maisha mtu anakuanga kuna kwa venye umejiprogram unacheki.
Eh.
So unajua leo nikiamka kesho kuna vile nafanya hii, kesho kutwa nikiamka kuna vile nafanya hii.
Eh. Eh.
So kwa siku mimi hufanya gym huenda mara 3 and then sasa acting hufanya mara 2, unaona.
Eh.
So inapata kwamba niko pia na muda wa kupata pia kupiga mazoezi upande wa acting, unaona.
Eh. Mm. We, hapo sawa. Nakutambua, natambua kazi zenu.
Ziko fiti.
Itabidi hata si tuendelee kufanya ma project kibao, si ndio?
Bana mtu kitutaji bana mnatuvutia
Eh.
Natutafuta ni.
waya.
Eh.
Kabisa mazee.
So our viewer manzee, kama kaa kama dawa, hivyo ndo kunaenda leo in the building manzee. Niko na hao wasee wale wazima actors wako in the building, alafu huo mmoja pia anainua chuma hivi. Oh, by the way ulikuwa utuonyeshe venye kunaendaga. So uchape mbili tatu hivi juli.
Ilikuwa nikupigie weekend.
Juu ulibebana nazo, hebu
Ai.
Hata unajua huyu jamaa sijui kama sasa amekula kweli.
chapa mbili tatu. Eh?
Sijui kama atapiga, sijui kama amekula kweli.
Ai. Sasa unataka unajua mimi naweza kuchemshia hapa hivi.
Chapa mbili tatu hivi tuone inakuwaje.
Nikupigie ngapi sasa hapa hivi?
Piga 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 mbili tatu.
Hapa nikupigie hapa hapa tu.
Itabidi.
Ya buda, hizo hizi nakwambia inahitaji mtu akule, unaona?
Eh.
Hii kitu mazee inabidi ukule vizuri na pia usipige kama unaenda kupiga zoezi kama uko njaa. Unaweza achiliki, watu wanaweza kusahau na huko mtu wangu. So inabidi
Eh, bro. Hauoni au feel kai inakuumiza hivi sasa?
azi mambo yangu nimezoea.
Oh, sawa. Hebu chapa mbili tatu.
Nikupigie mbili. Nakwambia hii chuma hii si mchezo. Unaicheki?
Najua kwanza hiyo siwezi shinda.
Ah, sawa.
Kama ni hiyo uko kazi. We. We. 4 5 6 7 8
Yeah.
Hey, ngori ngori.
Piga piga manze.
Hey, yo, welcome back manze, venye umechekizo chuma zinabeba jo. Kuna vitu zingine jo, hii ni kurisk na maisha. Anyways, by the way, kama unaweza do pia udu before atoke atakuwa nakwambia unampataje in all social media platforms, then maybe unadai akutrain ama train your team, he's there for you, so utamreach out. So manze, thanks sana kwa mse amekuwa akiwatch hii show since tuanze manze, a very big shout out to all cool kids. Alafu kuna mameso na cheki zinaingia kibao, kina Vero, kina Jemo nini. Manze siwezi soma zote but nitazi reply baadaye hapo hivyo kwa WhatsApp. So yo, kabla tumalizie kabisa hii story.
Naam.
So far manze, kuna venye tulikuwa tumevaa hizi, sijui zinaitwa aje hizi.
Hizi ndo zinaitwa
Hiyo mask hiyo.
So
sanitizer ma mask. Mask nafikiri.
okay, wewe unafikiria aje mbona tumezivaa? Reason behind this story yote ni gani?
Kwa sasa kweli tunavyoelekea si pazuri hivyo, kuna ugonjwa hatari sana unaitwa corona. Eh? Ukiangalia saa hizi kweli unahatarisha nchi sana yani. Kila mahali shule zimefungwa, yani kampuni mingi pia zimefungwa. So
Unafikiria hii nini like ina try ku affect aje like kwa feel yako maactor sahi?
sasa ukiangalia serikali imetoa kwamba hakuna mahali watu wanajumuika pamoja kuweza na sisi mostly sio tunapatana mahali kama kwa show, tunapiga show mahali tuna act, ya, si ndio?
Yeah. Kuandika ma script nini nini.
So unapata vitu kama saa hizi hazipatikani kabisa.
Yeah.
So ni changamoto kubwa sana kwetu, tunaumia kweli.
Oh.
Tunaomba Mwenyezi Mungu tupe, Mwenyezi Mungu kama anatusikia kweli awajibike.
So one word, hebu ambia wase ujumbe moja kuhusu advice msee ako huko mtaa juu ya hii story, kitu anafaa kuwa na do.
Okay manze, msee uko pale home sasa manze, fuata masharti yote yenye serikali imeweka, sababu ukipatikana nje saa moja ndugu yangu utaona nchi ikiwa vizuri kabisa. Alafu pia sanitize, wash your hands every time manze, then God first man.
Getting back to you bro.
Yeah.
Yep.
Yo, so unasema aje hii story?
Yo.
Hii story ya corona imeaffect aje sana sana industry ya acting?
Yeah mazee, hii mambo ya corona mazee imekuwa changamoto sana kwetu because mwezi wa 4 mazee tarehe 22 hapo hivyo ilifaa tuende Arusha. Arusha tunaenda pale competition, tuko na competition watu wa gym, bodybuilding hapo. So ilikuwa tumeshaandaa kila kitu unacheki. Lakini sasa ikafika mahali tukapigiwa simu na mkubwa tukaambiwa kwamba kulingana na hii hali imekuwa si hali sasa. Mambo ishakuwa haileti shangwe.
So kila kitu imekuwa cancelled till further notice.
Imekuwa cancel. So ikabidi sasa tume maintain, hatuwezi enda mahali bana jo.
Yeah. Ni kutulia tu kwa nyumba. Na saa hii wewe uzuri wewe ulikuwa umejiundia yako, na kwa wale wasee wenye wana hit gym na ni za nje na hawawezi toka, inakuwa aje?
Kwa watu wenye hawawezi make kama mimi, unajua sasa inabidi mfuko upande mfuko kidogo. So mtu mwenye ako pale home bado anaweza piga zoezi pia ukiwa home. Unacheki? Eka kama ni carpet yako hapo chini ama kama ni mattress, piga ma squat, piga ma press up, vitu kidogo kidogo tu bado unapata kwamba mwili wako bado ina maintain tu yani.
Hapo sawa we bro, swali moja kwako kabla tumalize hii story. Like ungependa kuwork na ule ni msee upi unamkubali hivi unacheki ako sawa unaweza act naye?
Oh, mingi cheki manze, kuna mwanangu anaitwa Ndisagu. Yeah, Ndisagu manze, kama kuna mahali unanisikia ama unaniona, ningependa sana kufanya kazi na wewe sana. Yeah.
Na kwa upande wa wanadada haswa.
Yule mwanadada pale anaitwa Mamito. Namuona sana pale kwa Churchill Show. Manze.
Ako sawa?
Ningetamani sana kufanya kazi na wewe. Yeah.
Hivi sasa ujumbe itafika na pia naweza kupea namba zao muwasiliane hapa na pale ama vipi?
Yeah. Tashukuru, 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 tashukuru sana.
Juu this is where we connect people, we support art kama kaka madasi ndio.
Yeah.
So bro, oh, okay, I'll be right back to you.
Yep.
So our viewer manze, hivyo ndo kumeenda leo in your baddest your heart show GBS Art Club manze, thanks sana place umekuwa ukiwatch from, but kitu moja kabla ni sign out. Lazima nipe hawa wase wangu chance manze, pia wagote wase wao wa mtaani ni nini. So sijui nianze na nani. Alafu hii lazima ikwe in your vernacular manze. Kama umesahau hiyo ni juu yako. So acha nianze na wewe, peana shout out kwa wase wa mtaani ni nini in your vernacular.
Fiti, fiti. Nitumie kamera gani, ile ile ama ile?
Unaweza tumia hata ya simu kama uko nayo.
Ya simu, acha nitumie hii. Fiti wantu ba mzinyi mwasinda mana vya KSK vao vya Kejoi mama mapenzi kana mzinyi wa Kihombo madu Kenya au mazee mwana mzinyi Wellington Malamia umsupport sana. Yeah.
Aya, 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 aya. Hiyo nini wewe?
Nimebonga mazee, nimebonga mazee.
Buda, unatambua hizi vitu mazee.
Hey, hapa kuna shida. Kumbe kuna class hatukuenda. Hey.
Kuna class moja walisahau, walifaekea lugha maana.
Sawa bro, wewe pia unaweza gotea wawili watatu.
Maana kwambia kitu ni ngori jo.
Hey.
Buda hujakoma mahali?
Azi, mimi niko fiti bro.
Uko fiti?
Uko sawa?
Yeah, mzini home ndo best man.
Hautaki hata maji.
Azi.
Wacha hata mimi nijaribu, ingaje ni ngumu, lakini wacha
Yeah.
Sawa, sawa.
nijaribu mazee. Wow. Ene mazee vandu vedu wa mzinyi mazee kwanzira au mazee mwashuma kutoka cha mgange mazee. Kwanza mazee kwa nguo mazee, eh? Mami yani unajua mazee mami na kuroho abantu bose ba mzinyi, veke nyanya, veke babu, veke mwasambo. Alafu oko mndu mimi nisemkumbukie. Skeva na Sophie na familia yake, big up mazee.
Yeah.
Hapo nishasikia, hapo nishasikia.
Kabisa. Fiti.
Eh?
Hapo nishasikia mami, nimesikia Skeva, nimesikia Sophie. At least hiyo nimeshikanisha tu kiasi.
Bana jo. Lakini lugha ni ngumu mazee.
Na mimi sijui inafaa kwa nasema, lakini mimi nagotea Josephat Wanyama, Edwin Wanyama.
Eh?
Nagotea nani ule Isaac Wanyama, Chebet Wanyonyi.
Philomena Wanyonyi. Kabisa.
Ujumbe ni kwamba wanyama wote tupatane hapa hapa hapa, same time same place next week, sawa ama vipi?
Hey. Yeah.
So manze, na usisahau kama uko na any art yenye una do, make sure una to reach up, una to hit up in our social media platforms ka GBS TV Kenya, na pia WhatsApp number ni 0778445505, then tutakuita hapa pia tukupee a platform juu this is where we give you a platform to take you places.
Kabisa mazee.
So let's do this again next time. I've been your host, Edivoke 254. Pull up.
Hey, I'm a young baller.
Elijah 808.
Every